Karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza mafundisho haya kwa siku ya leo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu maana anaja tena mbele zako kwa siku ya leo na kipindi kingine ambacho ni kipya zaidi sana ambacho nakiona tema yake inahusu je, Mungu ni roho kweli? Alama ya kuuliza, wapendwa wasikilizaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu maana ni mkuu, maana ananilinda, maana ananiwezesha kila wakati. Na ikiwa napata nguvu za kuja hapa mbele zenu, si kwa uweza wangu mimi, bali ni wa uweza wake Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru maana ni mkuu, maana ukuu wake wazidi fahamu zetu sisi wanadamu. Maana sisi wanadamu tunamchukulia Mwenyezi Mungu kama vile mwanadamu, lakini Mungu si mtu, Mungu si binadamu, hajawahi kuonekana, hajawahi kushuka. Na ndio maana kwa siku ya leo mtaenda kupata ufunuo wa kutosha zaidi sana ili kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli, sio huyu ambaye umekuja kufundishwa na wazungu. Mungu ambaye analala, Mungu ambaye anasikia njaa, Mungu anasikia harufu. Huyu si Mungu. Mungu mtakaye kumpata kwa siku ya leo, mtakaye msikia kwa siku ya leo, sio huyu Mungu ambaye mnaweza mkalinganisha na miungu mingine ambayo mnaabudu kwenye dini zenu. Kwa hiyo siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, kwa uweza na nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu anayeniongoza kila wakati, tutaenda kuingia ndani kuona, kuangalia uwepo ukuu alionao Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Wapendwa wasikilizaji, Mwenyezi Mungu si mtu. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na kitabu hicho cha Mithali ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Wapendwa, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu anaongea tena kwenye kitabu cha Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mapendo wasikilizaji, popote pale mnapoendelea kusikiliza kipindi hiki, ikiwa labda una mtoto ambaye anakusumbua, mnyamazishe kwanza ili upate kusikia ufunuo ambao utaenda kusikia hapa, utakao kupatia mwangaza zaidi sana kuhusiana na nani ni Mungu, Mungu ni nani zaidi sana. Kwa hiyo popote pale ulipo, sehemu yoyote ile ambayo upo, na kuomba uwe makini zaidi sana kusikiliza kipindi hiki. Kwa nini nasisitiza? Kwa sababu kipindi cha siku ya leo ni zaidi ya kiroho. Nikisema ni zaidi ya kiroho, watu wengine hawataelewa na hawawezi wakanielewa, maana tunaposema ulimwengu wa kiroho ndipo mafikira yetu kama vile wanadamu yanapoishia kuona kwamba baada ya ulimwengu wa kiroho kumrazi hakuna kitu kingine. Lakini mafundisho ambayo tutaenda kuongea kwa siku ya leo, aweza kuyaongelea kwa siku ya leo, yanahusu mambo ambayo yako juu ya ulimwengu wa kiroho. Yaani ulimwengu wa kiroho tunaongelea mambo ambayo yako juu ya ulimwengu wa kiroho. Na yote sio mapenzi yangu, lakini ni ufunuo kutoka kwake Mwenyezi Mungu ambaye anapenda kuonyesha kwamba ikiwa je, yeye ni roho kweli kweli kama gisi maandiko yanavyosema. Na ndio maana ni vema na ni bora kuchunguza ndani ya maandiko. Sitawakawiza, moja kwa moja tunaenda kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 24. Nitaenda kwa polepole ili mpate kuelewa mafundisho, maana nikienda haraka mtachanganyikiwa na mtakuwa na maswali zaidi. Lakini kabla sijaingia, nilimwahidi kuna ndugu ambaye aliuliza swali. Nikasema kwamba kwenye kipindi ambacho kitafuata nitaongelea tena kidogo. Nitagusa kidogo, ni swali ambalo ni la busara zaidi sana aliloliuliza, maana niliongea kuhusiana na, kilikuwa ni kipindi ambacho kinahusu vita vya malaika, vita na nguvu za nguvu na vita vya malaika. Alafu nikasema kuhusiana na shetani na malaika mlinzi wa shetani. Kuhusiana na hiyo mada ambapo swali lilikuja, ikiwa kweli kweli shetani alikuwa masihi wa Mwenyezi Mungu kabla hajaanguka. Na wakati alipoanguka, ina maana wakati anapoenda kutuomba kwa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu anamwachililia kabisa atupatie sisi ili shetani apate kutujaribu kweli kweli. Kwa namna hii ndio swali ambayo ameuliza. Aliuliza swali ambayo ni nzuri zaidi sana. Na mimi nikasiti nikasema acha kwanza nimwandikie kidogo, lakini sio kila mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kusoma hiyo comment.
Angalau nigusie tu kidogo tu kuhusiana na jinsi nilivyomwandikia. Na nilisema kuonyesha kwamba ndugu zangu, kwa kweli mnaona kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu. Na Mwenyezi Mungu, kwanza, kitu cha kwanza nitasema kitu hiki. Wakati gani mtu anapokufa? Kwa sababu mtu ambaye anatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu hakufi, hafi tuseme. Hata kama amekufa yeye hafi. Sijui kama unaelewa hiyo nani? Hiyo aiza huo ufunuo. Hilo linajulikana. Lakini mtu ambaye anatenda dhambi, wakati mtu anaanza kufa kwanza, wakati unapomwasi Mwenyezi Mungu, tayari kwa Mungu haupo tena, umekufa. Yaani moja kwa moja kwa Mungu haupo. Tu n'existes pas. Yaani umeisha, yaani haupo tena. Sasa ikiwa shetani atakuja ili kuomba Mwenyezi Mungu kwamba au naweza nikampepeta, kwake Mwenyezi Mungu hana chochote, maana uwepo wake haupo tena na wewe. Kwa hiyo shetani anaweza kufanya chochote kile ambacho anachopenda kukifanya. Na ukiangalia vizuri hata pamoja na Musa pia. Wakati Musa alipofariki, shetani alifikiri labda Musa alikufa katika dhambi, maana Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba kutokana na hili basi hautaiona nchi ya ahadi. Kwa hiyo alifariki na shetani akafikiri labda Musa amekufa katika dhambi, aanza kuomba mwili wa Musa. Haya yote ni kwa nini? Kwa sababu hawezi akaomba watu ambao wanatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hawezi kumpatia hapa shetani chukua. Sio kwa namna hiyo. Yaani namna hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba unapowachana na Mungu, yaani uwepo wa Mungu ukitoweka kwako, tayari shetani amesha kudai, amesha kukamata hivyo moja kwa moja. Maana Mwenyezi Mungu hawezi akasema kwamba kwa sababu yeye anaenda kwa anasema angalia, huyu ndio mtu ambaye unasema kwamba ni mtu wako, angalia jinsi amefanya na vingine na vingine na vingine. Na kweli ni hivyo. Sasa wewe unapenda Mungu afanye namna gani? Kwa sababu uwepo wake haupo tena. No, lakini inatakiwa sasa wewe mwenyewe utambue ni lini, aidha wakati gani ambapo shetani anaenda kukudai kwa Mwenyezi Mungu, kama jinsi nilivyosema, lakini unatakiwa kwanza ujue kweli ya Mwenyezi Mungu. Hiyo nilikuwa tunapita kidogo kuhusiana na hiyo swali ambayo ndugu aliyoiuliza, ambayo ni swali ambayo ni muhimu zaidi sana. Mada ya leo inahusu, je, Mungu ni roho kweli? Nawapeleka kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 24 ambayo inasema Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Wapendwa, hii ni tafsiri ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba inasema Mungu ni roho. Hivyo ndivyo, hatuna ubishi kuhusiana na tafsiri. Tafsiri ya Mashahidi wa Yehova, Témoins de Jéhovah mu Kifaransa, aiza tafsiri ya Kifaransa inasema Dieu est un esprit. Dieu est un esprit. Maana yake mu Kiswahili ni Mungu ni roho moja. Sijui kama inaeleweka. Mtafsiri ya Kiswahili ni si hiyo un ni kitu ambacho yani kukiwa moja yani lazima kutakuwa mbili, aidha tatu, nne. Yani ni kuonyesha kwamba kwa hii tafsiri ya Kifaransa ya Mashahidi wa Yehova inaonyesha kwamba Mungu yeye ni roho moja. Ni kupenda kuonyesha kwamba sio roho moja tu ambapo ipo, bali kuna roho za kutosha. Yani kuna roho nyingi. Hivi ndivyo hii tafsiri inavyomaanisha. Sasa wakati unaposema kwamba Mwenyezi Mungu kwamba ni roho moja, ikimaanisha kwamba kuna roho zingine, je, Mwenyezi Mungu ana wasawasawa naye? Kuna mtu aiza kiumbe aiza roho iliyo sawasawa naye Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio swali ambayo tunaanza kuuliza, lakini tuko ndani ya mafundisho. Kwa hiyo tutaenda kuongelea zaidi sana kuhusiana na huyo Mungu ambaye tunasoma kwamba yeye ni roho. Tutaenda kuongelea huyo Mungu ambaye anaongelewa katika kitabu cha Yohana 4:24 kwamba yeye Mungu ni roho. Lakini kuna tafsiri moja pekee, wapendwa, ambayo haikuandika kwamba Mungu ni roho. Kuna tafsiri moja tu pekee katika tafsiri zote zilizo katika ulimwengu huu. Kuna tafsiri tu moja tu ambayo haikuandika kwamba Mungu ni roho. Hiyo tafsiri ni tafsiri ya Kifaransa ambayo inaitwa Bible Parole de Vie, kwenye hicho kitabu cha Jean 4. Kwao hakuna mstari wa 24 bali ni 23 kwenye hicho kitabu cha Bible Parole de Vie. Tutasoma alafu tutatafsiri mu Kiswahili. Na nimeonyesha kwamba kwenye tafsiri hii tu pekee haikutaja kwamba Mungu ni roho. Inasema hivi: Mais le moment arrive, virgule, et c'est maintenant, virgule, où Dieu donne son esprit. Kuna alama.
Alors, ceux qui adorent vraiment le Père vont l'adorer avec l'aide de l'Esprit Saint et comme le Fils l'a montré. Oui, le Père cherche des gens qui l'adorent de cette façon. Ils doivent l'adorer avec l'aide de l'Esprit Saint et comme le Fils l'a montré. Tunaenda sasa tafsiri ya Kiswahili gisi inavyosema, lakini wakati unakuja na sasa upo, ambapo Mungu anatoa Roho wake. Ndipo wale wamwabudio Baba watamwabudu kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kama vile Mwana alivyoonyesha. Ni kweli Baba anatafuta watu wanaomwabudu kwa namna hiyo. Lazima wamwabudu yeye kwa msaada wa Roho Mtakatifu kama vile Mwana alivyoonyesha. Kwa hiyo tunaposoma hapa, hakuna mahali popote pale ambapo kumeandikwa kwamba Mwenyezi Mungu ni roho. Hakuna. Nikupenda kuonyesha kwamba tafsiri yaani tuseme kwamba ufunuo ni kwamba, wapendwa, waliofanya hii tafsiri ya Bible Parole de Vie hii ya Kifaransa walijua kweli, maana haya maandiko haya waliyachukua moja kwa moja kutoka katika maandiko ya zamani ambayo hayakuguswa. Yaani walichukua hiyo na hawakubadilisha, wakaiweka kama gisi yalivyo. Maana walielewa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa roho. Hayo maandishi waliyatoa barani Afrika, Afrika ya watu weusi. Kwa hiyo kuna maandiko ambayo yapo ambayo moja yaliguswa na mengine hayakuguswa. Kwa hiyo ikiwa tunaweza tukaanza kuongelea kuhusiana na gisi ukweli ulivyokuwa hapo zamani, kuongelea namna gani mambo yote yalivyobadilishwa, maana kuna maandiko ya awali ya zamani yapo. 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 Kama haya ambayo tumesema hapa hayakubadilishwa kwenye hii tafsiri, kwenye ile andiko. Sijasema hii tafsiri yote ya Parole de Vie kwamba iko sawa, no. Kwenye ile andiko la Yohana 4:23. Hiyo haikuguswa. Kwa hiyo hawa watu walielewa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa roho, kwa sababu yeye akiwa roho atakuwa na wasawasawa naye. Sasa kuna wengine ambao ni roho pia ambao watakuwa sawasawa na yeye Mwenyezi Mungu, lakini tunajua kwamba Mwenyezi Mungu yeye hana wasawasawa naye. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 3 mstari wa 17 inasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Wakati tunapoongea hapa wapendwa, hatujaingia kwenye ile level ya kiroho, ni kama vile tunaongea kwenye haya mambo ya duniani. Ndivyo wanadamu wanavyofikiria kwamba Mwenyezi Mungu ni roho, na pale ambapo kuna roho wake Mwenyezi Mungu ndipo kunapokuwa na uhuru. Hilo linajulikana, hatuna ubishi, lakini swali letu ni kuhusiana, je, Mungu ni roho? Kitabu cha Zaburi ya 113 na mstari wake wa 4 inasema hivi: Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Tunaingia sasa, tunaanza kuingia sasa, wapendwa wasikilizaji, muwe makini zaidi sana ili muende kupata ufunuo ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia kwa siku ya leo. Maandiko katika Zaburi ya 113:4 inasema, Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ndio maana nawaambia kwamba Mwenyezi Mungu anaishi tofauti na namna sisi wanadamu tunavyofikiria alivyo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ili kuumba kila kitu alikuwa nje ya uumbaji. Hicho ndio kitu cha kwanza unatakiwa kuelewa na kujua. Maana maandiko yanatuambia kwamba Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Maana tunajua kwamba kuna mbingu mamiliati na mamiliati za mbingu ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba. Lakini wanakuambia kwamba utukufu wake uko juu ya mbingu zote. Ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hayupo mbinguni, yuko juu ya mbingu. Maana hakuna kitu kiwezacho kumfunika Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mkuu. Mbingu za mbingu za mbingu za juu haziwezi zikamtosheleza Mwenyezi Mungu, haziwezi zikamwenea Mwenyezi Mungu. Maana ikiwa Mwenyezi Mungu ataenea sehemu fulani, hiyo sehemu itakuwa sawasawa na Mungu, na hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo wakati naposema hivi mtasema labda sasa Mungu ina maana labda iko sehemu fulani. Mwenyezi Mungu labda iko mahali fulani. Mungu hayupo mahali fulani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mungu ndiye mahali. Yeye hayupo kwamba yuko mahali fulani. Yeye mahali ndio yeye. Yuko mahali, yani yeye ndiye mahali tuseme. Mwenyezi Mungu yuko fasi fulani. Mungu hawezi kuwa fasi fulani kwa sababu fasi fulani aweza fasi ndio Mungu. Sijui kama itaeleweka wapendwa wasikilizaji. Lakini pole pole tu tutaenda mtaelewa. Utukufu wa Mungu uko juu ya mbingu. Ndivyo Zaburi ya 113:4 inavyotuambia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo nje ya mbingu. Mwanze kuelewa kwanza, hayuko mbinguni, yuko nje ya mbingu. Hilo jueni na kamateni vizuri ili kuingia vizuri katika mafundisho ili mpate kuelewa vizuri. Kwa sababu mkianza kukosa kuelewa hapa moja kwa moja, tukiendelea huko mtashindwa. Kwa hiyo jueni kwamba Mwenyezi Mungu, tuchukue, nitakuwa nafanya mfano ili mpate kujua mbingu. Mwenyezi Mungu yuko nje ya mbingu. Yuko nje, hayumo ndani, yumo nje, hayupo. Hiyo mpate kwanza kuelewa. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 2 nasema, dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Wanaposema kwamba roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji, walio wengi tayari wataanza kufikiri kwamba labda ni maji ya mto, bahari fulani, haya hii, labda roho ilikuwa ikitembea kujuu. No. Hapa ni wakati dunia haijawa na umbo kama jinsi wanavyosema. Wakati wanaposema kwamba dunia haijawa na umbo, ilikuwa bado haijakuwa na umbo kama ilivyo nayo kwa wakati huu. Na wanaposema kwamba dunia ilikuwa bado iko tupu, ina maana ilikuwa bado hamujakuwa maisha. Ilikuwa yani hakuna chochote ambacho Mwenyezi Mungu ameshakiweka ndani ya dunia hii. Ndio maana wanasema dunia ilikuwa ni tupu. Na wanakuambia kwamba roho ya Mungu ilikuwa ikitembea juu ya maji. Hayo maji hayo, kwa sababu dunia na mbingu ziliumbwa na zinaumbwa kwa maji. Ni maji tu. Kwa hiyo roho wa Mwenyezi Mungu alikuwa juu ya maji. Na wakati Mwenyezi Mungu alipoumba dunia na mbingu na vingine, yani mjue kwamba hiyo roho ilikuwa juu ya maji. Ilikuwa juu ya maji, ilikuwa juu ya mbingu. Sijui kama inaeleweka. Maana Mwenyezi Mungu alikusanya alafu akafanya hivi. Akasema hii dunia na hii mbingu. Ndivyo alivyo, lakini yote ni maji. Na hiyo roho wa Bwana alikuwa juu ya maji. Sijui kama inaeleweka, juu ya maji. Yani ndio hii dunia, aidha ndio maji, kwa sababu mnaposikia kwamba dunia tayari mnaishaona udongo, lakini sio hivyo, ilikuwa ni maji yote, ni maji. Kwa hiyo roho ilikuwa juu. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Sasa ni kitu gani sasa kilicho juu ya mbingu? Ninaposema mbingu, ndio zile ya mbingu zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba, ambavyo viumbe vyake vyote vya kiroho vinapatikana. Kwa sababu nimesema kwa kuna miliati na miliati ya mbingu ambayo Mwenyezi Mungu, sio hii maplaneti ambao wamesema sayari 9 za nini, mambo ya nani ya uchawi uchawi. Lakini Mwenyezi Mungu ameumba. Kuna miliati na miliati za mbingu ambapo kila sehemu kuna viumbe vyake Mwenyezi Mungu ambavyo vinaishi humo vya kiroho. Maana tunajua ulimwengu wa dunia ni mviringo. Tunapochukua, yani ni kama vile wakati fulani nilikuwa na chungwa. Chini kuna mviringo na juu. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Dunia haijamaanisha kwamba dunia, yani dunia pamoja na mbingu zote ambazo, yani kitu ambacho ni kama vile yai. Vyote viko humo. Sasa hapo kuna watu ambao sisi ambao tunakaa huko duniani na wengine wanakaa humo juu. Lakini sasa ni kitu gani ambacho kiko nje ya huu mviringo? Nje ya hiyo dunia ambayo iko hivi mviringo, ni kitu gani ambacho kiko huko juu? Hayo ndio mambo ambayo tunaenda kuongelea kwa siku ya leo. Kwa hiyo ombeni Roho zaidi sana tuongoze ili muende kuelewa vizuri. Wanasientifiki wenu ambao wanajiita kwamba wamesoma sana wanasema kwamba dunia haijamalizika, ingali bado inaendelea tu, inaendelea kujipanua, inaendelea kujipanua. Na kuna wakati ambapo itafika kwamba itapasuka, kutakuwa ile nani wanasema tetemeko, wanasema kwa kutakuwa bin crash. Alafu dunia yote inaishi.
Maana wanasema kwamba dunia ilionekana kwa teoria za mafundisho yanayosema kwamba ni kuna Big Bang. Kwamba kuna kitu ambacho kilikuja na dunia ikaonekana, aidha sijui ikaonekana. Sasa ni kitu gani ambacho kilisababisha dunia ionekane? Haijulikani. Na wenyewe wanasema kwamba hakuna kitu kinachotokea bila sababu. Sasa ukiuliza ni kitu gani kilichosababisha huo mlio uonekane na dunia ionekane, ni kitu gani kilichosababisha hicho? Hapo akili zao zinafikia mwisho, hawana lingine la kuwaza. Ndivyo wanascientific wenu wanavyosema kwamba dunia bado inaendelea kuendelea dunia. Nawaambia wasiwadanganye, dunia iliisha, ilimalizika pale kote, ina mwisho. Sio kwamba mafundisho ambao wanasema. Sasa nje ya dunia, wapendwa wasikilizaji, kuna mbingu zingine. Sijui kama naweza kuna mambo ambayo nitaongea, wengine nitaangalia namna gani Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza ili niongee mambo ambayo watu wengine watanielewa angalau hata kidogo. Maana kuna mengine ambayo nitaongea, wow, sijui yataingia namna gani. Lakini Mwenyezi Mungu atusaidie. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 89 mstari wa 6 inasema hivi: maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Alama ya kuuliza. Ni nani afananaye na Bwana miongoni mwa malaika? Alama ya kuuliza. Maandiko yako wazi yanauliza kwamba ni nani katika mbingu? Ni nani awezaye kulinganishwa na Mwenyezi Mungu, Mungu wetu? Ni nani? Na hiyo swali ambayo nawauliza. Ni nani awezaye kulinganishwa naye Mwenyezi Mungu? Katika malaika. Walianza kwanza ni nani awezaye kulinganishwa naye Mwenyezi Mungu? Na wakashuka sasa kwenye malaika pia, ni nani awezaye kulinganishwa naye Mwenyezi Mungu? Kitabu cha Zaburi ya 113 mstari wa 6 inasema hivi: lakini anatazama chini. Sikiliza vizuri. Oh, Zaburi ya 113:6 inasema lakini anatazama chini. Huyu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ndivyo anavyosema. Azione mbingu na dunia. Nasimama hapa wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani. Kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili inasema kwamba anyenyekeaye kutazama mbingu na dunia. Lakini hii tafsiri ya Habari Njema inasema hivyo, lakini anatazama chini azione mbingu na dunia. Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa haya maandiko anasema ili Mwenyezi Mungu apate kuangalia mbingu, ili Mwenyezi Mungu apate kuangalia dunia, anachungulia. Ni wanadamu wameandika ili mupate kuelewa. Mupate kuelewa. Narudilia, lakini anatazama chini azione mbingu na dunia. Yaani Mwenyezi Mungu yeye ili kuona mbingu ambazo ameziumba na kuiona dunia, yeye anachungulia. Anachungulia. Ikiwa anachungulia kwa mujibu wa haya maandiko, ina maana kwamba hayupo ndani ya dunia, hayupo ndani ya mbingu. Ili uchungulie uone, ushushi, yani usijue ashushi kichwa chake angalie hivi kwa mujibu wa haya maandiko, ingawa Mwenyezi Mungu hana kichwa. Yaani lazima achungulie. Muelewe vizuri ili mpate kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu hayupo ndani ya dunia na Mwenyezi Mungu hayupo ndani ya mbingu. Maana ili kuangalia mbingu na kuangalia dunia, anachungulia, anaangalia hivi, anaangalia chini, anaangalia chini. Oh. Ndivyo maandiko yanavyopenda kuambia. Ni kupenda kuwaonyesha ni wapi Mwenyezi Mungu yupo. Wapi? Ni wapi alipo? Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba ufunuo ni rahisi. Ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aishi mbinguni, hayupo mbinguni. Aishi mbinguni. Mwenyezi Mungu aishi mbinguni. Anaishi sasa wapi? Na tunaomba Baba yetu uliye mbinguni. Na tunaambiwa kwamba Mungu hayupo mbinguni. Sasa yupo wapi? Ya, kwa sababu yeye ili kuziangalia mbingu na dunia anazichungulia, anaangalia chini hivi kuziona, mbingu ndio zile na dunia ndio hile. Sasa anaishi wapi? Wapendwa, mnaona namna gani mambo ya Mwenyezi Mungu yalivyo magumu? Ikiwa watu wanakuja kuchukua Mwenyezi Mungu kumchukulia kama vile kitu mwanadamu, mnaona namna gani vitu vya Mwenyezi Mungu wapendwa vina ugumu wake. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hayuko duniani, ikiwa Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni, na tunajua kwamba viumbe vya kiroho viko ndani ya mbingu za Mwenyezi Mungu, sasa inakuwaje malaika wanamuona Mwenyezi Mungu? Sijakataa kwamba malaika wamuone Mwenyezi Mungu, lakini namna gani? Namna gani? Lazima kwa tutaangalia namna gani Mwenyezi Mungu anaonekana, yani malaika wanamuona Mwenyezi Mungu namna gani? Maana Mwenyezi Mungu hayupo ndani ya dunia. Mwenyezi Mungu hayupo katika mbingu. Kwa sababu ili kuangalia anaangalia hivi. Sasa wao nao pia wanamwangalia namna gani ili wamuone? Nakumbuka Kristo pia alisema kwamba kwenye siku za mwisho walio na moyo safi watamuona Mwenyezi Mungu. Walio na moyo safi watamuona Mwenyezi Mungu. Sasa watamuona namna gani? Kitabu cha Zaburi sura yake ya 89 mstari wa 7 inasema hivi: wewe waogopwa katika baraza la watakatifu, wote wanaokuzunguka wanatiwa hofu kuu. Wapendwa, maandiko yanaposema hapa kwamba watakatifu wake Mwenyezi Mungu wanamwogopa Mwenyezi Mungu katika baraza, huu uoga ambao upo hapa sio uoga wa kusema kwamba labda kuna dhambi au kuna adhabu fulani ambao wameitenda kwamba wanaogopa Mungu. Yaani ni kuwa na uoga wa Mwenyezi Mungu tu, kumheshimu, kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, kumheshimu. Kuwa na uoga wa Mwenyezi Mungu ndio hivyo, sio ile uoga ya kusema kwamba utapigwa labda nikisema oh, labda no, sio hiyo. Kwa nini wanauoga? Kwa sababu wanajua uwepo wake Mwenyezi Mungu. Wanajua uwepo wa Mungu gisi ulivyo. Ndio maana wanamuogopa, na sio kuogopa sema no, ni heshima, upendo. Sasa Mungu ni nani sasa? Aya za Mungu ni nini? Malaika zake Mwenyezi Mungu, viumbe vingine vyote vya ulimwengu, vya duniani, vya ulimwengu wa kiroho viliumbwa mbinguni. Lakini Mungu yeye hayupo humo. Sasa yuko wapi? Na yeye ni nani? Kitabu cha Isaya sura yake 40 mstari wa 18 inasema hivi: mtamlinganisha Mungu na nini basi? Au ni kitu gani cha kumfananisha naye? Alama ya kuuliza. Tunajua kwamba katika maandiko Mwenyezi Mungu alimfanya mtu kwa mfano wake. Maana maandiko yanauliza hapa, tutamfananisha Mwenyezi Mungu na nani? Maandiko yanasema katika Mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Je, mnafikiri kwamba Mwenyezi Mungu ana picha yoyote aidha na sura ili kumuumba mtu kwa mfano wake? Ndio alama ya kuuliza, nauliza hivyo. Maana swali linakuja hapa kwenye Isaya 40:18 kwamba mtamlinganisha Mungu na nini basi? Au ni kitu gani cha kumfananisha Mungu, kumfananisha naye? Na tunakuja kusoma katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba mtu tuumbe mtu, hana haja ya kusema aidha alimuumba mtu kwa mfano wake. Sasa swali linakuja, tumlinganishe nani na Mwenyezi Mungu? Je, tumlinganishe Adamu na Mwenyezi Mungu? Jibu ni hapana. Nikupenda kuonyesha kwamba ingawa hatuwezi tukamlinganisha Mwenyezi Mungu na mtu fulani aidha kitu fulani, maana katika hiyo elimu Mwenyezi Mungu hayupo, lakini tunapaswa kujua kwamba Mwenyezi Mungu ana aina zake mbalimbali za muonekano, za kuonekana. Mionekano yake ni mingi ya kutosha zaidi sana, namna gani anavyojidhihirisha kwa watu wake, namna gani. Tutaenda kuonyesha hapa polepole kidogo. Nimesema kwamba Kristo alisema katika maandiko kwamba walio na moyo safi watamuona Mwenyezi Mungu. Na yeye Kristo anasema tena, aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliye na moyo safi atamuona Bwana, na anayeniona mimi amemuona Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unamuona Mwenyezi Mungu kupitia Kristo, kutokana na matendo anayoyatenda yeye Kristo, ndio maana unamuona Mwenyezi Mungu. Unapoyaona yale matendo ambayo Kristo anayoyafanya, anayoyatenda, ni Mungu unayemuona. Ndio maana walio wengi wanachukua wanasema kwamba ya si Kristo alisema kwamba ukimwona yeye ni Mungu. Kwa ndio maana wengine wanaita Kristo kwamba ni Mungu. Lakini hawapendi, hawaelewi kwa nini Kristo anasema kwamba ukiniona mimi unamuona Mungu. Anapenda kumaanisha sio yeye unayemuona. Ni yale matendo anayoyatenda yale ambayo ndio Mungu. Mungu ni nini? Watu hamjui Mungu ni nini. Mazuri unayoyatenda, matendo unayoyatenda, unayoyaonyesha, huyu ndio Mungu unayemuona. Ndivyo Kristo alivyopenda kumaanisha mbele za watu. Lakini walio wengi ambao hawakuelewa hadi muda huu wanaendelea kuchanganya Kristo, wanasema kwamba yeye ni Mungu. Ndio maana ni vizuri kuelewa Kristo anaongea katika ulimwengu gani, wa kiroho, wa kimwili. Hivyo ni vema pia kulitambua. Mtamlinganisha Mungu na nini basi? Au ni kitu gani cha kumfananisha naye? Kitabu cha Isaya 48. 40 mstari wa 18. Ndivyo tulivyosoma. Hao wanaojiita kwamba ni mashahidi wa Yehova, Témoins de Jehova, wao wanamlinganisha Mwenyezi Mungu, wanamfananisha, wanamchora Mwenyezi Mungu ana mandevu, ana mandevu meupe, anakaa kwenye kiti cha enzi, ana kanzu ambayo inashuka huko. Wao huyo ndio Mungu wao ambao wanamjua wao, wao wanamchora kabisa. Na Kristo pia yuko pembeni naye anachorwa vivyo hivyo. Hata wengine wanatoa Roho Mtakatifu na wengine wanatoa Roho Mtakatifu kama ni njiwa. Wakati maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu alishuka kama njiwa, lakini sio kwamba ni njiwa. Ndivyo alivyosema, lakini walio wengi na kwenye makanisa zenu, aza kwenye dini zenu tayari mna. Kwa hiyo wanasubutu, wanaojiita mashahidi wa Yehova wanasubutu kumchora Mwenyezi Mungu aliye na mandevu. Wakati unapoingia kwenye kitabu chao, uangalie kitabu chao cha nani, cha Yohana 4:24. Wanakuambia kwamba Mungu ni roho. Ndivyo wanavyosema. Nao pia wanaandika kwamba Mungu ni roho. Ingawa wanaandika kwamba Mungu ni roho, lakini wanasubutu tu kumchora hiyo roho ambayo ni roho inaendelea kuchora. Ina mandevu, ina huku, inavaa kanzu ya rangi, ina viatu vya mkarabanda. Sasa turudi kwanza kwenye ile swali ambayo tulisema, kwa nini maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake? Kwa nini? Kwa sababu lazima tu tunaangalia kila kitu na tujue kwa nini Mwenyezi Mungu anasema kwamba, sasa maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Kwa sababu, munielewe vizuri, kwa sababu picha ya kiroho ni mwili wa mtu mweusi. Ndio sababu, muelewe vizuri. Viumbe vya kiroho vikitaka kujidhihirisha katika ulimwengu huu lazima vichukue mwili wa mtu mweusi, kwa sababu mtu mweusi ni kopi ya viumbe vya kiroho. Hiyo mkubali na muchukulie hivyo, ndio ukweli ambao upo. Maana ADN, niseme hii ndio itaeleweka, ADN za chembe ambazo zilimuumba mtu mweusi zina uhusiano moja kwa moja wa direct na viumbe vya kiroho. Kwa hiyo mtu mweusi ni kopi. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, fanya kama gisi ulivyoonyeshwa. Yaani ni kopi ya vile vitu ambavyo viko juu. Yaani sisi ni kopi ya viumbe vya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo moto yeye ni picha ya Mungu, maana aliumbwa na mambo ya kimungu. Ndio maana ni picha ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba Mwenyezi Mungu ana mwili, ana sura. Naomba mtu kwa mfano wangu, ni picha ya Mwenyezi Mungu, maana aliumbwa na vitu vya kimungu. Ndio maana ni picha ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo mambo aliyoumbwa nayo ya Mwenyezi Mungu ndiyo mfano, hayo ndiyo picha yake Mwenyezi Mungu.
Sijui kama inaeleweka hilo. Kwa hiyo hivyo vipengele vyake Mwenyezi Mungu vinapoonekana hivyo vipengele vilivyomuumba moto vinapoonekana, ndipo tunapomuona moja kwa moja vup, moto huyu. Yaani ni vile vipengele ambavyo vilikuwa. Sijui niseme namna gani. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 nasema Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Tunaposema kwamba Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, je, Kristo ni sawasawa na Mungu? Je, Kristo ni sawasawa na Mungu? Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati mnaposoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15, wanaposema tena Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mnatakiwa kuelewa kwamba hapa wanaongelea Kristo wa kiroho kwanza, kwamba ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kukielewa. Wakati wanapoongelea kuhusiana kwamba Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, huyu Kristo wanayeongelea hapa sio Kristo wa kimwili, bali ni Kristo wa kiroho ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Hilo muelewe. Kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 5 inasema hivi: mtanifananisha na nani? Mtanifananisha na nani tufanane? Je, mwaweza kunilinganisha na nani tulingane? Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Hiyo ndio tafsiri moja ya Biblia ambayo ni Biblia, ndio nasema na Biblia takatifu, hasa Biblia kitabu cha Mungu, vitu kama hivyo. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 7 ina tafsiri afadhali kuhusiana hii. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya ya Mashahidi wa Yehova wanaojiita kwamba ni Mashahidi wa Yehova, Waebrania 1:7 inasema, pia kuwahusu malaika yeye anasema, naye anawafanya malaika zake kuwa roho na watumishi wake wa watu wote kuwa mwali wa moto. Nasimama hapa, kwa hiyo tuingie ndani, wapendwa wasikilizaji, kupenda kuonyesha kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu anawafanya malaika zake kuwa roho na kwamba Mungu ni roho, basi tayari malaika wako sawasawa na Mungu. Malaika wako kama Mungu, malaika wako sawasawa na Mungu. Na maandiko yanasema kwamba hakuna mtu yeyote yule awezaye kuwa kama vile Mungu. Mwenyezi Mungu anawafanya malaika zake kuwa roho. Ili kuwafanya malaika kuwa roho, walikuwa nini? Kwa sababu unapofanywa kuwa roho, ina maana kwamba kabla ya hivyo hakukuwa roho. Ulikuwa nini sasa? Na ikiwa anawafanya kuwa roho, je, Mungu anaweza kuwa roho? Kwa hiyo wapendwa, ili Mwenyezi Mungu apate kuonekana kwenye ulimwengu wa kimwili kwanza, maana wanasema kwamba Kristo ni mfano wa Mwenyezi Mungu asiyeonekana katika ulimwengu wa kiroho. Maana yake Mungu huwezi kumuona hata katika ulimwengu wa kiroho. Ndivyo nilivyosema, anasema kila wakati. Ikiwa Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ina maana kwamba ni Kristo wa kiroho ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ni kupenda kuonyesha kwamba hata ukiwa katika ulimwengu wa kiroho, Mungu hayupo pale, maana huwezi ukamuona. Sasa maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu anachungulia, anaangalia chimbo. Tuchukue hivi kama vile mwanadamu, lakini si Mwenyezi Mungu hana haja ya kuchungulia na vingine, lakini unapenda kuonyesha ni namna gani hayupo. Mwenyezi Mungu anachungulia chini ili azione mbingu, ili azione, aone mbingu, aone na dunia. Anachungulia. Nikupenda kuonyesha kwamba yeye hayupo ndani ya dunia, hayupo ndani ya mbingu, hayupo, yupo nje kabisa. Sasa Mungu anakuja namna gani sasa katika mbingu, aidha katika ulimwengu wa kiroho? Hivyo ndio swali ambazo ikiwa anaangalia sasa ni lini anakuja? Je, anashuka ili kuingia katika ulimwengu wa kiroho, aidha katika mbingu ndio katika ulimwengu wa kiroho? Je, anafanya hivyo?
Sasa wapendwa, mkipenda kuelewa, hakuna kitu kinachomfunika Mungu. Naamini kwamba haya mambo nitakayoyaongea nitayaongea, lakini mambo ambayo ni ya juu kuliko hata mambo ya kiroho. Maana wengine wataniuliza, Ayman, ina maana baada ya kiroho tena kuna mambo mengine ambayo yako juu ya kiroho? Yapo. Tutaenda kuyaongea hapa hapa. Hiyo mkifaransa wanaita la non existence. Yaani ni aina nyingine ya uwepo ambao haupo. Haupo namna gani? Hapa sasa ndio tunaingia sasa, nianze nichukue maneno ya wanadamu ili mupate sasa kuelewa kidogo. Muelewe kwamba mwanzoni hapakukuwa kitu. Kabla ya kila kitu chote ambacho tunafikiri hapakukuwa kitu. Na hiyo elimu ya kutokuwa kitu haikukuwepo. Maana hapo mwanzo ni Mungu na kabla ya mwanzo alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo hiyo elimu ya kutokuwepo kitu ya non-existence, yani sehemu ambayo ni juu, yani ukitoka katika ulimwengu wa kiroho unaingia kwenye ulimwengu wanaita kwamba ni ulimwengu ambao haupo, ambao unaweza kusema kwamba haupo. Kwa nini? Kwa sababu ni ulimwengu ambapo hakuna viumbe, hakuna, yani viumbe ambavyo vinaishi humo havina miili. Ni uwepo mwingine ambao upo. Tutaenda kuwaletea na mifano. Ni uwepo mwingine ambao upo lakini hauna miili kama vile miili ya kiroho, miili ya nini, hakuna. Ndio maana wanaita kwamba ni non-existence. Yaani ni sehemu ambapo ukitoka kwenye ulimwengu wa kiroho unaingia kwenye hiyo wanasema non-existence. Kuna aina nyingine ya viumbe. Niseme viumbe, nitumie hivi ili mpate kuelewa, lakini ya aina nyingine ya uwepo wake Mwenyezi Mungu ipo tu pale ambayo haina miili. La non-existence. Kwa hiyo ikiwa kuna sehemu ambapo ni non-existence yenye haipo, lakini ni Mungu tu, ni Mungu ndio yupo tu. Hiyo ieleweke vizuri. Na ndio maana maandiko yanatakiwa kuwa hivi, wapendwa wasikilizaji. Wanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. No. Unatakiwa kwanza kuanza na Mungu hapo mwanzo aliziumba. Unajua, lazima ili kujua haya yote, lazima Mwenyezi Mungu kwanza akutoe katika haya mambo yote ambayo ni mafundisho ambayo si mazuri. Maana unapoanza kusema kwamba hapo mwanzo Mungu, no, hapo tayari hivyo mwanzo umeanza mbele ya Mungu, na haiwezekani. Mungu hapo mwanzo unaendelea. Hilo lieleweke vizuri. Kwa sababu tunajua kwamba ni yeye aliyekuwepo, aliye na atakaye kuwepo tu milele na milele yupo. Naleta mfano. Wewe ndugu yangu ambaye unanifuata vizuri, ukifumba macho hivi, sio mambo ya uchawi au kushirikina, ni mambo tu ya mfano. Unafunga macho alafu unafungua, ni Mungu. Unapofunga macho unaona ni giza tupu, unapofungua unaona mwanga. Ni Mungu, ni Mungu aliumba vile vyote, yaani huyo ni Mungu. Unapofanya mambo mazuri ambayo ni mema kwa watu wengine na wengine, huyo ni Mungu. Yeah. Ukimtendea mtu mwingine kitu kizuri na vingine, huyu ni Mungu. Je, unamuona? Huyu ni Mungu. Ndio maana Kristo alisema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa sababu matendo anayoyatenda Kristo ni Mungu tayari moja kwa moja mnayemuona. Kwa hiyo ndio maana nasema kila wakati kwamba Mwenyezi Mungu anaishi tofauti na namna gisi sisi wanadamu tunaofikiria alivyo. Sasa ni namna gani Mwenyezi Mungu anavyojidhihirisha katika ulimwengu wa kiroho? Maana viumbe vyote ambavyo vinaishi katika ulimwengu wa kiroho ndivyo viumbe ambavyo vinaishi katika mbingu, ndani ya mbingu zile ambazo Mwenyezi Mungu aliumba miliati na miliati ya mambingu ambazo ameumba ili viumbe vyake vya kiroho vipate kuenea humo, aweze kukaa humo, kuishi humo. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu yuko nje ya mbingu, sasa ni namna gani uwepo wake aidha anafanya namna gani ili kuwatembelea, ili kufika pale alipo, walipo viumbe vyake ambao Ameviumba katika kila aina ya mbingu. Namna gani? Nitawapatia mfano. Unapoangalia jua, si linangaza, linatuchoma, si ndio? Na tunageuka tunakuwa brown. Lakini je, ni jua ambalo linatuchoma? No. Jua linawaka, ni ile mishale ya jua ndiyo inayoingia ndani ya dunia. Maana jua likisema kwamba liingie ndani ya dunia, sio wote tunaungua. Lakini inavyosababisha sisi tupate, oh, jua linawasha hata vingine hata wow. Ni nini? Ni ile mishale tu ambayo inatoka ya jua ndiyo inayoangaza, ndiyo inayotupatia, yani inatubadilisha ngozi, tunakuwa brown vizuri. Lakini jua lenyewe bado halijafika, halijaingia duniani. Ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya kwenye ulimwengu wa kiroho. Yaani Mwenyezi Mungu ni kama vile anatupa, yani uwepo wake, mwanga wake kwenye kila aina yake ya uumbaji. Yaani wanaona uwepo wa Mwenyezi Mungu zaidi. Ninaposema kwamba sio kila malaika ambao wanamuona Mwenyezi Mungu, msifikiri labda anasema uongo. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyojidhihirisha. Alipo yeye hana haja ya kushuka aweza vingine namna gani, uwepo wake tu. Kwa sababu uwepo wake Mwenyezi Mungu uko kila sehemu. Sasa tumesoma kwamba kuna kusanyiko la wale wanaotenda mema ya watakatifu. Sasa ili Mwenyezi Mungu ajidhihirishe katika hilo kusanyiko, Mwenyezi Mungu hana haja ya kuchukua mwili wa mtu fulani. Hapana. Aidha wa kiumbe fulani. Hapana. Kumrazi. Bali ni mwanga wake Mwenyezi Mungu. Huo mwanga ambao anautuma. Nikisema kutuma, munielewe hivyo. Huo mwanga ndio unachukua roho, unachukua mwili. Na unapochukua mwili huu mwanga, na huu mwili ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaonekana katika ulimwengu wa kiroho. Roho Mtakatifu ni roho, yani tuseme Roho Mtakatifu ni yule roho mkuu. Maana roho ni nyingi, lakini kuna roho ambaye ni mkuu, ambaye aliumbwa mbele kabla ya roho zingine. Ndio tunaona Roho Mtakatifu anaonekana. Kwa hiyo kupenda kuonyesha kwamba viumbe vya kiroho vinaitwa viumbe vya kiroho kwa sababu viko katika ulimwengu wa kiroho. Maana viliumbwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo vina miili ya kiroho. Kwa hiyo viumbe vya kiroho viko katika ulimwengu wa kiroho. Maana ili kuonekana, Mwenyezi Mungu alitumia Roho wake Mtakatifu ambaye ni roho mkuu wa viumbe vingine vyote vya kiroho, ambaye alisababisha kwamba viumbe vingine vipate kuonekana katika ulimwengu wa kiroho. Maana Mwenyezi Mungu alifanya namna gani, wapendwa wasikilizaji? Kabla ya kuumba viumbe vya kiroho, muelewe vizuri. Kabla Mwenyezi Mungu hajaumba viumbe vya kiroho, Mwenyezi Mungu kwanza aliweka, tuseme namna gani? Mwenyezi Mungu aliweka kama vile tuseme kizuizi. Alianza kwanza kutengeneza kwanza kama kizuizi. Na hicho kizuizi ndio tunaita ndio umilele. Ndio wanasema kwa Kifaransa l'éternité. Mwenyezi Mungu aliweka kama vile umilele. Yaani ni kama vile kizuizi. Halafu akaumba sasa humo humo ndani ya umilele ambao ni roho katika ulimwengu wa kiroho, akaviumba viumbe vingine vya kiroho humo humo. Kwa nini aliweka umilele ambao tunaita kwamba maisha, yani ni ulimwengu, yani maisha ya milele na milele? Kwa sababu ni kizuizi. Maana Mwenyezi Mungu angeliumba viumbe vya kiroho humo bila kwanza kuweka huo umilele, yani vile viumbe vingelikuwa na uwezo wa kutoka na kufika kwenye uwepo wake Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alianza kwanza kuumba kwanza umilele ambao ni wanasema Kifaransa l'éternité. Baada ya kuumba huo umilele huo, ndio akaumba sasa viumbe vya kiroho. Na hivyo viumbe vya kiroho vinaishi humo, haviwezi vikatoka hapo kwenda. Hapana. Viumbe ambavyo vimeumbwa humo haviwezi vikatoka hapo kuendelea kule ambapo wanaita non existence, kwa sababu kuna aina nyingine, kuna hali nyingine ya kiroho ambayo ipo tofauti na hii ya ulimwengu wa kiroho. Yeah. Ni vigumu kwa wengine kuelewa. Kwa hiyo katika ulimwengu huo ambao tunaita non existence, wapendwa wasikilizaji, hakuna mwili. Hakuna mwili, non existence. Hakuna mwili ambao upo. Hakuna. Lakini kuna uwepo ambao malaika, aidha viumbe vya kiroho ambao vinapatikana katika ulimwengu wa kiroho haviwezi vikastahimili uwepo ambao upo hapo. Maana ni level ambayo iko juu ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hivyo viumbe ambavyo niseme viumbe, huo uwepo ambao upo katika huo ulimwengu wa non existence, wao wanaweza wakatoka ukaingia katika ulimwengu wa kiroho, unachukua mwili, inakuwa roho. Kwa hiyo ili kuingia katika ulimwengu fulani lazima uchukue mwili wa ule ulimwengu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana makao ya kutosha zaidi sana, kila makao kuna aina ya viumbe. Ikiwa wewe una nguvu zaidi sana kuliko hauwezi ukaja na ile nguvu yako uje kuishi, maana lazima upunguze kwanza, yani upunguze uweza wako, upunguze ili uenee sawa sawa na ule ulimwengu. Ndivyo Kristo alivyofanya ili kushuka kutoka mbinguni hadi kuwa kama mwanadamu. Mwenyezi Mungu akipenda tutaleta hicho kipindi. Yaani anatakiwa kutoa nguvu fulani ili kuingia katika ulimwengu uwe sawa sawa na ule ulimwengu. Unatoka humu unashuka, unashuka, unashuka. Ndivyo Kristo alivyoshuka. Hayo mambo Mwenyezi Mungu akipenda yatakuja. Kwa hiyo ni uwepo ambao nikisema hivi ni uwepo ambao upo ambao hauwezi ukaelewa. Yaani inaweza kukuchanganya huu uwepo ambao unapatikana juu ya ulimwengu wa kiroho. Huwezi ukaamini. Na huko ndipo Kristo anapopatikana huko. Maana nawaambia hata ukiwa kiroho huwezi ukamwona Kristo. Maana Kristo hayuko katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu yuko juu zaidi. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa roho kwa sababu ulimwengu wa kiroho unakuja baadaye. Maana Mwenyezi Mungu ulimwengu wa kiroho anauumba, aidha anautoa baadaye. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa roho maana yuko katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza yani ufanye namna gani yale yote mnayoyaona katika maandiko kwamba fulani aliona, alisijui Isaya aliona Mungu yuko kwenye kiti cha enzi akaonyeshwa hivi na hivi, sio Mungu. Mungu hayuko hapo. Popote pale ambapo wanasema hata katika maono, katika maandiko kwamba Mungu alionekana, waliona maono kwamba Mungu yuko kwenye sijui nani namna gani, mzee wa siku na vingine, huyo sio Mungu. Hicho mnatakiwa kukielewa ndugu zangu. Kwa hiyo nimewaambia kwamba kabla ya ulimwengu wa kiroho kuna aina nyingine ya uwepo wa viumbe visivyo na miili, ndio hiyo inapatikana kwenye non existence. Nitawapatia kwanza mfano mwingine ambao unapatikana kwetu sisi wanadamu. Tulete kwanza mfano fulani. Unapoangalia nje, unaangalia mazingira moja kwa moja, unaangalia unasema wow, huyu ni Mungu tu. Je, unamwona Mungu? Hiyo ni moja hali ya existence ambayo ipo. Unapoona mtu anateseka, unasikia wow, oh, roho, yani nauma kweli, mtu hana mavazi nini, sijui anahangaika na vingine. Unajihisi kitu ambacho kinakusumbua. So wow, yani roho ina, yani uko na emotions. Yani unajisikia vibaya kuhusiana na mtu mwingine. Je, hiyo emotion unaiona? Hauioni, lakini ipo. Inaishi. Ni aina nyingine ya uwepo. Kwetu sisi hatuwezi tukaviona. Unajihisi kuwa vibaya kwa mtu mwingine, lakini huo uwepo na uwepo mwingine wanaonana, wako wanaonana na kuongea wanaongea. Maana ni katika ulimwengu aina nyingine. Ni kama jinsi tulivyo sisi tunaongea, mimi na nyinyi, si tunaongea kwenye lugha zetu tunaelewana? Ndivyo katika kila aina, hivyo ndivyo ilivyo. Unapokuwa na huruma ya mtu, unaonea mtu huruma. Ujiulize ni nini? Ni uwepo gani huo? Hauwezi ukauona, hauwezi ukaukamata, lakini unajihisi kwamba hivyo huko. Unasikia huruma. Ni kama vile ulie. Inakuumiza. Ni uwepo ambao upo. Lakini hauna mwili, au unaangalia hakuna chochote, lakini upo. Upo. Hiyo ni aina nyingine existence. Non existence lakini ambayo ipo. Ni kama vile haipo lakini ipo.
Kwa hiyo ndio maana hata malaika wa Mwenyezi Mungu wanapotoka mbinguni kushuka hapa chini, lazima wachukue miili ya wanadamu. Maana malaika anaposhuka asifanye kwamba ashuke na mwili wake wa mbinguni, dunia inaweza ikapasuka, watu wanakufa hata pale pale. Na ndio maana ili malaika ashuke, huwa anachukua mwili wa mwanadamu, mtu wa mtu mweusi tuseme, ndio napenda kumaanisha, anakuja kutembelea na vingine. Na ikiwa hatafanya hivyo, basi angalau haje katika kiroho, lakini ajifiche katika ulimwengu wa kiroho, halafu wewe umuone katika maono ya roho yako. Umuone. Na hata kama unamuona katika maono ya roho yako, lakini hata wewe mwenyewe unasikia sijui mambo yanatikisika. Wale waliokuwa na pamoja na nani, na Paulo, alikuwa bado Sauli, walisikia uwepo. Wale waliokuwa na Danieli wakati alipomuona ule mzee wa nani, ule malaika ambaye alikuwa na amevikwa nani, mavazi ya nani ya nini, ya sufu, walikimbia. Hawakuona chochote, lakini uwepo ambao ulikuwa wapo walikimbia. Na Daniel alimuona kiroho, lakini Daniel naye pia huu. Ndio maana mnakuja kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametoka mbinguni, amekuja kuzaliwa na nyinyi hamjue Mungu kweli kweli, ndugu zangu. Kwa hiyo kama gisi sisi wanadamu hatuwezi tukaingia katika ulimwengu wa kiroho na hii miili yetu, tunatakiwa kuwa roho ili kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Ndivyo ilivyo. Damu na maji haviwezi vikaingia katika ulimwengu wa kiroho, haiwezekani tu, kwa sababu vimeumbwa kwa ajili ya humu. Ili kuingia katika ulimwengu wa kiroho lazima uwe roho. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakina Kristo gisi walipaa walibadilika kuwa roho. Wakina Elia, wakina Enoki, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wapendwa, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa roho, maana roho, ulimwengu wa kiroho unakuja baadaye. Sasa kabla ya ulimwengu wa roho haujakuwepo, kuna ulimwengu mwingine, kuna aina zingine za uwepo wa Mwenyezi Mungu hupo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambaye tumefunzwa sio Mungu ambaye ni wa kweli. Mmekuja kufunzwa Mungu ambaye ni mtu, Mungu ambaye analala anaamuka, lakini jueni kwamba hakuna chochote kile kiwezacho kuwa sawasawa na Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu hana wasawasawa naye. Mungu anaishi tofauti na namna gisi sisi tunavyofikiria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkuu, na tujue kwamba ukuu wake wazidi hata fahamu zetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.